Tajira idha kana fihi arba'u khisal, mfanya biashara yoyote yule akiwa ana sifa hizi nne, taba kasbuhu, lile chumo lake linakuwa zuri. Sifa gani? Anasema idha ishtara lam yadhum, anaponunua kitu hakitii dosari. Kitu gani hiki bwana? Au kadha na kadha na kadha. Mfanyabiashara akiwa na sifa hizi nne hawezi kupata hasara kwenye biashara yake. Sifa ya kwanza, idha ishtara lam yadhum, anaponunua hakitaji kitu vibaya. Wa idha baa, na atakapouza pia lam yamdah, hasifii sana akanozea. Na hii kusema kweli ni sifa ambayo mashuhuri kwa wafanyabiashara. Na hivi tunapokwenda kwenye mwezi wa Ramadhani, wallahi utasikia lugha ambazo mpaka ukikaa kuzitafakari kweli zina uhalisia. Nunua bana miogo kutoka Ikwiriri, kutoka Bungu kwa Ndengereko, maji kisoda kuni karatasi. Aya hikun hadha, ayaliqun hadha. Ni kweli kwamba muogo upikwe eti maji ujazo wake kisoda na kuni karatasi, lakini yote watu kuvutia biashara yake. Punguzeni ndugu zangu. Maana yake nini? Maana yake mtakuwa mnauza biashara kwa maneno tu matamu. Na ni kweli aghalabu ya wanunuzi wananunua biashara kwa maneno mazuri ya mfanya biashara, basi yasiyo ya uongo, yasiyo ya udanganyifu. Sifa ya pili au ya tatu, walam yudallis fil bai'i, hadanganyi, afichi ile aibu kwenye biashara. Na hili tutalitambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku miongoni mwa siku alitembelea sokoni. Alipokwenda akakuta rusu la mchele.